Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Rosemary Staki Senyamule amewataka watumishi wa umma hususan watumishi katika divisheni ya afya kutoa huduma kwa wananchi kwa kufuata sera ya serikali ya mama mjamzito na mtoto chini ya miaka 5 kutibiwa bure katika hospitali za serikali. Senyamule amesema hayo katika uzinduzi wa tamasha la jinsia la Dira ya Maendeleo ya Jumuishi ya 50 kwa 50 mpaka ifikapo mwaka 2050.
Mwenyekiti wa TGNP amesema juu ya ada wanayolipa wajawazito. Maelekezo yapo, sera ipo, hospitali za serikali mama mjamzito hatakiwi kulipa pesa na mtoto mdogo chini ya miaka 5 anatakiwa pia atibiwe bure. Haya malalamiko yanayotokea ya kuwa amelipa ada, kalipa si kitu gani, kwa nini mnamtafutia rais maadui ambao sio wa kwake? Tuliagiza simu za madaktari, za wakuu wa wilaya, za wakurugenzi zibandikwe kila kwenye kituo cha huduma ya afya. Anapoona kuna jambo linafanyika tofauti na maelekezo ya viongozi yaliyotolewa, ili apate utatuzi pale pale alipo kabla hajaondoka. Lakini muhimu, utashi wa watumishi wa serikali lazima uende sawasawa na utashi wa kiongozi wetu.
Naye mkuu wa wilaya ya Kondoa Fatma Almasi Nyangasa aliwasisitiza wanawake kutoa ushirikiano kwa serikali katika masuala ya unyanyasaji wa kijinsia.
Nichukue fursa hii kuendelea kuwasisitiza wananchi wetu wa Kondoa tutoe ushirikiano wa kutosha kwa serikali pale ambapo mambo mbalimbali yanaibuliwa na kufuatiliwa. Hii itatuwezesha kuyapatia ufumbuzi mambo haya kwa haraka na kwa maendeleo ya wilaya yetu. Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ana usemi mmoja unasema, twende pamoja kwa matokeo ya haraka. Maana yake ni hiyo, tushirikiane. Tumekuwa tukipita kwenye jamii yetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tunaona wanawake sisi ndio tumekuwa sehemu ya kuficha mambo mbalimbali na kutotoa ushirikiano. Kwa hiyo hii inaturudisha nyuma. Tukija kufanya tathmini zetu tunaona bado hatujapiga hatua. Tunamzungumzia mwanamke, lakini mwanamke yule yule ndio sehemu ya kukwamisha zile hatua ambazo tunataka tupige. Kwa hiyo nichukue fursa hii kipekee kabisa kuwaomba Wanakondoa, twende pamoja kwa matokeo ya haraka. Tunaweza, tumepiga hatua na tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi ya hapa tulikofikia.
Aidha, mkurugenzi wa mtandao wa jinsia Tanzania Lilian Liundi ameeleza majukumu ya vituo vya taarifa na maarifa ikiwa ni kutekeleza nyanja za maendeleo katika masuala ya kijinsia.
Tumeanzisha kituo cha taarifa na maarifa. Tunapozungumzia kituo cha taarifa na maarifa, ni mtandao wa vikundi vya wanawake na vikundi vya vijana ambavyo vinashughulika katika masuala mbalimbali ya maendeleo, lakini usawa wa kijinsia ukiwa ni kipaumbele. Vituo hivyo vya taarifa na maarifa vinawezeshwa kuweza kufanya uibuaji wa masuala katika jamii yao. Pale walipofanikiwa waangalie ni nini kilisababisha wafanikiwe, kwenye changamoto ni nini kinachosababisha changamoto hizo, na wafanye nini ili kutatua changamoto, wakianza wao wenyewe kabla hawajaangalia mtu mwingine, lakini kuangalia na ngazi nyingine kwamba nao wana wajibu gani wa kuweza kusaidia katika kutatua hizo changamoto.
Kwa upande wao, warakabishi kutoka vituo vya taarifa na maarifa hapa nchini wameeleza nia yao ya kutekeleza dira ya 50 kwa 50 na kuonyesha nia yao kugombea katika chaguzi za serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi ujao mwaka 2025.
Tunasema kwamba wanawake tuwasapoti kwa ajili ya kuchukua uongozi wa aina yoyote katika serikali za mitaa, za kata pamoja na madiwani.
Nimeshajifunza maana ya kujitambua na kuweza kugombea madaraka hata katika kijiji changu, naweza nikagombea hata ukitongoji wa kijiji.
Kutoka wilayani Kondoa, mimi ni Niza Mafita.